Itakupea bonus. Lakini mheshimiwa gavana, kuna vitu mingi sana ambazo hatujafanyiwa kama wanabodaboda. Sisi wanabodaboda tungehitaji tuwe na kitu kama sheds ambazo umetutengenezea wewe. Ulitupromise maneno ya driving license, lakini ukatudanganya, na hiyo iko katika maendeleo. Wewe gavana, wewe umetutapeli hapo, ulituita tumesoma miezi 3 2019 ikazama. Kwa hivyo mimi gavana nakupongeza kwa hiyo moja, lakini hii ingine wewe sasa utakuwa umetutapeli. Alafu umesikia mimi ni pastor, mimi ni mtu wa kuota. Juzi nimeota mkishikana na Katoo. Naomba tu mkishikana na Katoo muongoze inji, wacha kunyima mwingine afanye kazi. Kama umesema ni Seki ni sawa, lakini kulingana na ile ndoto nimeota mimi nimeona ukishikana na nani? Na Katoo Ole Metito. Na mheshimiwa, juzi tulisikia Naini akilalamika akisema Seki hana makaratasi, mara aseme Katoo hana makaratasi, aseme Peri sana makaratasi. Sisi tunataka mtuweke wazi kama wanabiashara wa Kajiado, ni nani mnataka kutuletea kama governor, atuletee maendeleo, atutengenezee mabarabara, kwa sababu sisi kama wananchi wa Kajiado tunahitaji mabarabara. Tumeelewana? Mheshimiwa Governor, wakati ulikuja kuomba kura 2022, mlikuja mkatuambia mtatuwekea mataa. Siku hizi watu wakitoka Nairobi wanaogopa Kajiado kwa sababu huku ni giza tupu. Hamukutufanyia ile kitu mlituambia. Lingine, Mheshimiwa Governor, siku hizi mtu akigonjeka mpaka apelekwe Machakos, mpaka apelekwe Nairobi ndio ijulikane amepelekwa hospitali kubwa. Mbona sisi msitutengenezee hospitali kama wale wengine? Na inasemekana Kajiado County ndio tajiri kuliko kila kitu. Kwa nini nyinyi hamtutengenezei hospitali hata kama ni level 12 ndio inakuaga? Si mtutengenezee na pesa iko. Revenue mnaokota pande ile. Nini mnaokota pande ile? Tunalipa ushuru. Kila siku nikienda kukunywa mafuta na kuaga nimelipa ushuru. Nahitaji kuwa na stima, nahitaji kuwa na afya, nahitaji kuwa na kila kitu. Kuna ile hospitali mlitujengea hapa Saina. Hiyo hospitali mnafaa kutuwekea madawa. Hospitali ikuwe 24 hours. Hiyo hospitali inafikaga saa, hata chemist imeshinda hiyo hospitali kwa sababu chemist kuna ile inaenda mpaka saa 4. Hiyo hospitali inaenda mpaka saa 9 mchana. Na hiyo si maendeleo kwa wanakajiado, mheshimiwa. Kwa hivyo tunaomba ukienda kutafuta kiti yako ya Senate, utakuja kutafuta na lugha gani? Utakuja kutumia mbinu gani ya kutafuta hiyo kiti ya Senate, mheshimiwa? Kwa hivyo sisi tunasema hivi mheshimiwa, tunahitaji maendeleo. Tuliona wabunge ambao wametujengea shed, kuna yule Memusi Kanchory alitutengenezea sisi shed, kuna yule anaitwa Beresha ambaye anatafuta kiti alitutengenezea ile iko pale Lexo, ni yeye alitengeneza. Lakini wewe governor hujatutengenezea hata moja. Tunaomba basi hata utakapokuja 2027 ukuwe na kitu ya kuja kujitetea.
Basi kwa majina ni Bishop Gabriel Onyango Odinga. Mimi ni mkazi wa Kajiado. Ningependa kuongelelea upande wa Mulika Mwizi. Wakati wa tulikuwa na Mulika Mwizi hapa Majengo, hiyo Mulika Mwizi ndio tulikuwa natulikia waizi wenye walikuwa wanajificha kwa corridor, na hiyo taa haipo lengo. Wakati ulipoingia tu ukamaliza Mulika Mwizi Kajiado, sijui kama una support wizi yenye inafanyika Kajiado, kwa sababu ulipoingia hiyo taa Gideon alituwekea ilikuwa inatusaidia hapo upande wa Majengo, na sasa hii wizi imejaa hapa Kajiado, watu wanajificha kwa manyumba, kando za manyumba, na wanaingia. Ukitoka tu hivi kama unaenda kwa duka, washaingia kwa nyumba, wanabeba vitu za watu. Kwa hivyo mimi ningependelea tu kuomba kama utaturudishia hiyo Mulika Mwizi yenye ilikufa pale Majengo, rudishie hiyo Mulika Mwizi, kwa sababu hapo ndio mali tunafanya biashara. Wamama wako na taa ndogo ndogo kwa barabara, kwa street wakifanya biashara yao, lakini hiyo Mulika Mwizi ingekuwa hapo watu wakifanya biashara, hizo taa ndogo ndogo yenye imewekwa pale za inaitwa je, Sound King hawangekuwa nayo. Ndio tunashukuru lami iko pale Majengo, lakini biashara watu wanaumia, giza imejaa pale. Kwa hivyo mimi ningeomba tu governor, sasa wewe unafanya tu kazi za nje, lakini hapa town utakuja kutuomba nini wakati unataka Senate? Juu una kampeni unanyamazanga miaka 5 unasahau na watu. Sasa hata ukikuja hapa Kajiado utatuambia nini? Umetufanyia nini kama watu wa Kajiado?
Na sisi ndio wakazi wa Kajiado, sisi wenyeji wa Kajiado, sisi si wenyeji wa Kajiado, ninyi ni wakazi. Lakini sasa utakuja kutuambia nini rafiki yangu? Kuja utuangalilie mambo ya mulika mwizi, ndio hii wizi wa mambo ya kuiba magasi, kuingia kwa nyumba za watu zipunguke. Hii watu wa Majengo wanajificha kando ya giza. Mimi nakumbuka wakati niliibiwa kwa nyumba, hiyo taa ilinisaidia kwa sababu ilinionyesha mwizi, kivuli cha mwizi kwa nyumba yangu. Nikashika mwizi, wakapelekwa pale, waizi wawili wamenivamia kwa nyumba. Lakini sasa hii giza imejaa Majengo. Tulirudishie mulika mwizi usaidie wamama ambao wanauza pale mboga ndogo, wanafanya biashara zao ndogo ndogo pale, wanauza omena pale, wanauza sukuma pale. Hiyo ukiweka hiyo taa na vile ilikuwa na light kubwa itawasaidia. Mimi ningeomba tu governor, leta street light pia Kajiado ionekane ni town. Hapa ndio sisi tunakaa, street light hakuna Kajiado. Na ndio barabara imetengenezwa ya lami, lakini street light ziko wapi? Unaweka sola ya jua yenye haiwezi mulika hata chochote, lakini ukiweka ya stima inaonekana ni town iko rembo. Kwa hivyo mimi niomba tu bwana governor, kuja uweke street light za Kajiado, weka mulika mwizi. Mimi haswa mulika mwizi nakumbuka vizuri sana hiyo mulika mwizi ilitusaidia pale Majengo, ilipunguza wizi chini, kwa sababu mtu akiogopa akienda kuvunja nyumba anaonekana mapema. Kwa hivyo turudishie tu hiyo mulika mwizi na street light. Na asante sana, Mungu awabariki.